Theo Nez alikulia katika taifa wa Navajo karibu na pembe nne za USA. Bado anaishi katika eneo hilo. Mwaka 1995 alinunua kitabu cha Mary Baxter, Ufunuo kuhusu Kuzimu. Akafikiri ataishi tena miaka 30 ijayo, hivyo angeweza kuwa na muda mrefu na mzuri kurekebisha na Mungu. Akakiweka kando, lakini miezi 6 baadaye alipokuwa akifanya meth nyumbani kwake, alikufa kwa kutumia dawa nyingi, yani overdose. Yesu Kristo mwenyewe akamchukua Theo na kwa mkono wake na kumpeleka katika shimo lake la kuzimu. Kwa masaa mawili alimsihi Yesu asimpeleke pale, lakini Yesu hakuweza kubadili kitu. Mpaka pale aliposikia mke wake muamini akiomba, Yesu akamweleza kuwa atakwenda kujibu maombi yake kwa sababu alisimama katika neno na hakurudi nyuma. Yesu akampeleka mbinguni kwa masaa mawili akimwonyesha mambo yajayo na kumwamuru awaambie wengine, kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho na ya kwamba Bwana amekaribia kurudi. Ujumbe wake ni kuwa hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili. Ushuhuda huu umetafsiriwa naye Peter Kahale, nami ni msimuliaji wako Erick Audax. Mwandaaji wa ushuhuda huu ni Jacktan Msafiri anayepatikana kwa nambari 0766 29 43 35 au 0784 07 4462. Hello kaka na dada zangu wapendwa. Jina langu ni Theo Nez na ninaishi Farmington, New Mexico. Leo ningependa kushiriki nanyi ushuhuda wangu, jinsi Mungu alivyofanya kitu cha ajabu sana kwangu mimi na kwa familia yangu. Alileta wokovu wake katika nyumba yetu. Mwaka 1995 nilikuwa ni mtu wa asili. Nilikunywa na kutumia madawa. Sikujali kitu chochote. Siku moja nilitumia zaidi kupindukia. Kwa haraka moyo wangu ukasimama ghafla. Nikafa kwa masaa. Kile ninachotaka kuwaeleza kitawafanya mfikiri mara mbili kwa habari ya maisha yangu na kifo. Moyo wangu ulisimama, kelele za ulimwengu zikatoweka kabisa, na giza kuu likaja kwangu. Nikaona mapepo matatu yakitoka kwenye moyo wangu, yakienda nje ya dirisha huku yakicheka. Nilipotoka kwenye mwili wangu, niligeuka nyuma, nikamwona Yesu alikuwa amesimama nyuma yangu. Nywele zake zilikuwa ni dhahabu yenye weupe. Alikuwa amevalia vazi jeupe lenye mshipi wa dhahabu. Viatu vyake vilikuwa ni sandals za dhahabu. Alisogea akaongea kwa sauti ya upole. Kulikuwa na mwanga uliozunguka na roho yangu ikiwa imekwisha kumtambua. Nilitembea mpaka kwake na kumuuliza, Yesu, ulikuwa wapi? Nilikuwa nikikutafuta. Na akaongea kwa upole na kusema, sikuwahi kukuacha, nimekuwa pembeni yako siku zote. Nilikuwa nikisubiri wewe utubu na kufanya kusudi la Baba. Unafahamu, nilikuwa nimeitwa kuhubiri miaka michache iliyopita. Nikasema nitakwenda, lakini nilikimbia. Nikasema siwezi kufanya, bado ni kijana sana. Mungu alipokuita na kuingilia maisha yako, huna uchaguzi mwingine, lakini inakupasa useme ndiyo Bwana. Kisha nikamwambia Yesu, nilifikiri ningeishi miaka mingine 30. Njoo, imekupasa kuona mengi. Alinishika mkono wangu, tukaanza kutembea kuelekea chini kwenye njia. Ilikuwa ni giza na Yesu alikuwa ndiye mwanga. Mara nikaanza kuona pepo wametuzunguka. Walikuwa wakijaribu kunilarua, lakini nilimshikilia Yesu mikononi kama mtoto mdogo. Alikuwa ni kinga yangu, na akaanza kuongea nami.
Akasema, unajua baba ana hasira nawe. Ni kwa sababu nilikuwa nacheza na kanisa nakimbia kama Yona. Biblia inasema Yona aliitwa kuhubiri, lakini alimkimbia Mungu. Nimefanya hivi kwa muda wa miaka mingi. Sasa imenishika mimi pia. Nilifahamu kuwa nilikuwa nimekufa katika dhambi zangu. Nilikuwa nimekwisha chelewa. Tulipokwenda mbele, Yesu akaongea mambo mengi na nikamuuliza maswali mengi. Tukasimama mahali fulani, Yesu akaniambia, angalia mbele. Niliweza kuona aina fulani ya mwanga kwa mbali. Yesu akaniuliza, unafikiri hiyo ni nini? Nikasema, Bwana, hiyo inaonekana kama kuzimu, labda ni miali ya moto ya kuzimu. Hakika tuliposogea karibu, tukafika juu ya bonde. Bonde lilikuwa maili 2 kwa kina na maili 3 kwa upana. Chini niliweza kuona miali ya moto. Kila kitu kilikuwa ni orange, nyekundu. Nikaanza kutetemeka, nikaanza kuogopa. Nilifahamu kuwa nitakwenda kuishi mahali pale. Yesu akaniambia niangalie chini. Sikuweza hata kuangalia chini. Nilianza kulia huku nikimkimbilia Yesu nyuma. Nikaanza kutubu na kulia kwa Bwana ili anisamehe. Nitahubiri sasa, nipe nafasi moja ya mwisho. Nililia kama mtoto mdogo. Tuliendelea mpaka kufika chini kabisa kwenye shimo la kuzimu. Niliona vitu ambavyo maneno hayawezi kusimulia. Sehemu ile ilijaa roho za watu na mapepo yalikuwa ya kila aina. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 5:14, kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo. Kulikuwa na roho za watu zikiwaka katika miali ya moto. Vilio na kelele zilikuwa kila sehemu. Hakukuwa na tumaini kwa roho zilizopotea. Kwa nini? Kwa sababu walimkataa Yesu. Wengi walisubiri muda. Wengi walifanya mdhaa, wakamkimbia Mungu. Kumkimbia Mungu kutakufanya uingie kuzimu. Ukishaingia mule huwezi kutoka. Tafadhali ningependa uinue mikono yako na kumwambia Bwana, usiruhusu hili litokee kwangu. Tulipoendelea kutembea, niliona mamia ya elfu ya mashimo. Nilikuwa nikilia na kuomboleza. Tulipokuja kwenye shimo moja ambalo ni tupu, lilikuwa na moto uliokuwa ukitoka ndani yake. Yesu akaniambia, hili ndilo shimo ambalo shetani amekuchimbia. Kisha nikaanza kupiga yowe nikilia, Bwana, sitaki kwenda pale. Nililia na kutubu, nikimwomba Yesu anipe nafasi moja nyingine tena. Nililia kama Yona alipokuwa kwenye tumbo la kuzimu. Katika kitabu cha Luka 16 tunasoma habari ya Lazaro na tajiri mmoja. Mstari wa 20 unasema, kulikuwa pia na maskini mmoja jina lake Lazaro, alikuwa amejaa vidonda na alikuwa analazwa mlangoni pa nyumba ya huyo tajiri. Lazaro alitamani kula makombo yaliyokuwa yakianguka kutoka meza ya tajiri, na zaidi ya hayo, mbwa walikuwa wakija na kulamba vidonda vyake. Ikatokea kwamba huyo maskini akafa, malaika wakamchukua wakamweka karibu na Abraham. Yule tajiri pia akafa, akazikwa. Huyo tajiri alikuwa na mateso makali huko kuzimu. Akainua macho yake akamwona Abraham kwa mbali na Lazaro karibu naye. Basi akaita kwa sauti, Baba Abraham, nionee huruma, umtume Lazaro angalau achovye ncha ya kidole chake katika maji, auburudishe ulimi wangu, maana ninateseka mno katika moto huu. Lakini Abrahamu akajibu, kumbuka mwanangu, kwamba ulipokea mema yako katika maisha, naye Lazaro akapokea mabaya. Sasa lakini yeye anatulizwa, nawe unateswa.
Licha ya hayo, kati yetu na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili watakaotaka kuja kwenu kutoka huko wasiweze, wala wanaotaka kutoka kwenu kuja kwetu wasiweze. Huyo tajiri akasema, basi baba, nakuomba umtume aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, ili awaonye wasije wakaja huku kwenye mateso. Lakini Abrahamu akamwambia, ndugu zako wanao Moses na manabii, waache wawasikilize hao. Lakini yeye akasema, sio baba Abraham, ila kama mtu atafufuka kutoka wafu na akawaendea watatubu. Naye Abrahamu akasema, kama hawasikilizi Moses na manabii, hawatajali hata kama mtu angefufuka kutoka wafu. O watu wangu, tafadhali msikilize, hii ni halisi. Weka mambo yako sawa na Mungu vile uwezavyo. Tulipotoka nje, tulisimama kidogo eneo lenye ukiwa. Yesu akasema, sikia. Nikaanza kusikia mwanamke akisali. Niliweza kusikia sauti vizuri wakati akiomba. Alisema, Bwana mrudishe tena, mpe tena nafasi nyingine. Bwana ana watoto wawili wa kiume wa kuwalea. Yeye ndiye pekee niliye naye, usimchukue. Unaamini maombi ya imani yanaweza kuamsha chochote? Biblia inasema chochote mnachokiomba, aminini mmekwisha kupokea. Hakika mtapokea. Mwanamke huyu akaendelea kuomba. Yesu akaniuliza, unafikiri huyo ni nani? Nikamwambia, huyo ni mke wangu. Bwana akasema, unasikia hicho? Nina watoto wawili wa kuwalea. Nikaanza kumshika Bwana kwenye mabega. Siwezi kufa sasa, familia yangu bado inanihitaji. Nikaanza kutoa sababu mbalimbali, lakini hakukuwa na jibu. Nikaanza kulia tena. Mke wangu aliendelea kuomba. Kulikuwa na kipindi cha kusubiri ambacho kilikuwa kama masaa, na mwisho Mungu Baba akajibu hili. Akasogea na sauti yake ilikuwa kama maji mengi. Akasema, mwanangu, nakwenda kukupa tena nafasi nyingine kwa sababu ya maombi na imani ya mke wako. Nitakuhifadhi, nitakurudisha, nitakwenda kukutumia. Hapo nikaanza kusema kwa viapo, Bwana, nitahubiri, nitafanya chochote, nitawaeleza watu kuhusu sehemu hii. Nikasema, Bwana, nitakusaidia kuokoa roho. Kisha tukatembea kuelekea kwenye chumba chenye kioo kikubwa kama television. Nilionyeshwa wakati wangu uliopita, wa sasa na utakaokuja. Nikaweza kuona maisha yangu kuanzia mtoto mpaka nilipokuwa mkubwa. Yesu akanambia, ufunuo, maono, alinionyesha mambo mengi sana ambayo lazima yatokee. Akasema, kweli tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Nenda na uwaeleze watu, waambie watembee katika njia sahihi na watubu. Waeleze waache kucheza na mimi, waanze kushika amri zangu. Akanionyesha jinsi ambavyo wanajificha nyuma ya Biblia, wanavyoyaficha matendo yao na wanaishi katika dhambi. Mungu anasikia na kuona kila kitu. Akasema watu hawa wanamuheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali naye. Ho, jinsi wanavyopenda kufundisha amri kwa watu, lakini wanaziacha amri zake. Akasema usiogope, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Unachokisikia ni haki. Akasema yeye aliye na sikio na asikie kile Roho anasema na kanisa. Akanipa mistari mitatu tahadhari. Wa kwanza ni Kumbukumbu la Torati 6:15. Kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu, isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako, akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Mstari wa pili katika Luka 16:13, hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia mmoja na kumpenda mwingine, au ataambatana na mmoja na kumdharau mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kaka na dada zangu, hatujui ni siku gani tutaondoka katika ulimwengu huu.
Hatujui kesho imebeba nini. Kwa hiyo naomba kwamba uweke mambo yako sawa na Mungu wakati bado unaweza. Baada ya hili, Yesu akanichukua mpaka mbinguni na tukatembea katika malango ya dhahabu, katika mitaa ya dhahabu. Nikaona watu wengi wa kila taifa walikuwa wamesimama mbele ya kiti kile cha enzi. Wamevalia mavazi meupe, baadhi yao ni watu niliowafahamu, wachungaji na manabii kwenye Biblia. Kila kitu kilikuwa ni kizuri, kila mtu alikuwa ni mwenye furaha. Ungeweza kuona upendo wao kwenye sura zao. Nilianza kuhisi furaha na amani. Nilipokuwa nikitembea, sikutaka tena kurudi. Yesu akanifunulia saa kubwa. Mkono wa saa ulikuwa umekaribia kufika kamili kwenye 12. Wakati unakimbia haraka, wakati unakwenda sasa. Nikasema, Bwana, sitapenda kwenda, nataka nibaki. Lakini ilinipasa kurudi. Tulipokuwa tukirudi, niliona dunia kama kampira kadogo, kama ule wa golf. Alinileta tena kwenye chumba changu mwili wangu ulipolala. Alinisogelea mahali ambapo moyo wangu ulikuwepo. Nyama ilizunguka moyo wangu, ilifunguka. Yesu akachukua moyo wangu wa kale nje, akautupa katika ziwa la moto. Kisha akanipa moyo mpya na mwanga ukaja juu yangu. Nilisimama pale nikiangalia na kutafakari. Hata ngozi na mifupa inasikia Yesu. Baadaye nilitafuta katika Biblia yangu, nikakuta Ezekiel sura ya 36 mstari wa 26 na 27. Nililia kama mtoto mdogo kwa sababu ilikuwa imeandikwa hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho yangu mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Baada ya Yesu kurejesha roho yangu kwenye mwili wangu, lakini moyo wangu mpya haukuwa unafanya kazi bado. Nilimwona mke wangu ameshika mikono yangu anaomba. Muda nikaona chumba changu kimezungukwa na maelfu ya malaika. Walikuwa wakisifu na kuimba kwa nyimbo nzuri ambazo sikuwahi kuzisikia. Mziki tu wenyewe ulikuwa ni wa ajabu sana. Malaika mmoja akatokeza kwa nje na akatamka akisema, damu ya Yesu inakuja. Na malaika wote wakaanza kusifu na kuabudu. Kisha damu ya Yesu ikaja tulipo na kunisafisha nami kuanzia kichwani mpaka kwenye vidole vyangu vya miguu. Ikasafisha dhambi zangu zote. Pombe na madawa vikatoka nje ya mwili. Nikasikia kama maji ya moto. Nilipojiangalia, ule weusi wote wa mwili wangu ukaondoka. Nilikuwa mweupe na msafi. Baadaye malaika yule akatoka nje tena na kusema, Roho Mtakatifu anakuja. Malaika wakaanza kuimba na kuabudu tena. Roho Mtakatifu akaja kwetu tulipo na kutujaza. Roho akaanza kuruka tena juu na chini. Kisha nikampata Roho Mtakatifu. Roho ya Bwana ilikuwa moto kama umeme, ilikuwa kama moto unaowaka kwenye mifupa yangu. Malaika wa Bwana walikuwa wakiimba na kusifu. Yesu alisema, mwanangu, nenda kawaambie watu nilichokushuhudia wewe. Akagusa moyo wangu mpya kwa vidole vyake na kuanza kufanya kazi. Ndipo kidogo kidogo macho yangu yakaanza kufunguka. Nikagundua mwili wangu umekuwa wa baridi. Ilikuwa ni vigumu kidogo kuongea. Nikamuuliza mke wangu kilichotokea. Akaniangalia na kuniambia, uko sawa? Kisha akaanza kulia. Kulikuwa bado kuna maumivu kwenye kifua changu chote. Nikaona kama nina operation. Nilikuwa mdhaifu na kiu. Kitu cha kwanza kuuliza ilikuwa ni maji. Kisha fahamu zangu zikaanza kurudi na nikakumbuka kilichotokea. Kisha nikaanguka magotini na kuomba kwa muda wa masaa 3 mpaka jua likachomoka.
Kutoka siku hiyo maisha yangu yamekuwa tofauti. Nilikuwa muasi, lakini Mungu akanishusha kwa magoti. Nikaanza kulia kama mtoto mdogo, nikaomba rehema. Nilikuwa nikifikiri nikienda kuzimu haitajalisha, lakini siku najua ni kiasi gani kuzimu ni chungu mpaka pale Bwana aliponifunulia. Sasa namshukuru Bwana kila siku kwa maisha ambayo amenirejeshea, familia na huduma aliyonipatia. Kaka na dada, naomba kwamba msichezee kanisa na kuwa na mabwana wawili, kwa sababu huwezi kucheza na Mungu. Ni kitu cha kutisha kama nini kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Hivyo usijidanganye wala usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Biblia inasema, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yeye apandaye uovu atavuna uovu. Ndivyo Mungu ni Bwana wa upendo, amejaa huruma na rehema. Ni Mungu wa nafasi ya pili, lakini ni Mungu wa hukumu. Biblia inasema yeye ni moto ulao. Hivyo imetupasa tujiandae, kwa sababu hatujui ni lini tutakwenda kufa. Biblia inasema katika Waebrania 9:27, kama inavyoamuru kwa wanadamu kufa mara moja, lakini baada ya hili ni hukumu. Siku inakuja sote tutasimama mbele za Mungu na vitabu vyetu vitafunguliwa. Utakwenda kuwa pale. Kila mtu ambaye anasikiliza ushuhuda huu atakwenda kuwa pale. Hivyo itakuwa ni mwito ambao huwezi kukosa. Hii inaweza kuwa ni mwito wako wa mwisho. Usiasi mbele zake Mungu. Tafakari kwa makini kuhusu hili. Itaenda kuwa peponi au kuzimu. Unaweza usipate nafasi nyingine kama mimi. Ni kwa neema ya Mungu tu. Niko hapa leo ili kushiriki nanyi ushuhuda huu. Ningependa unyanyue mikono yako na uongee na Bwana. Mshukuru yeye, mshukuru yeye kwa kuwatahadharisha, mshukuru yeye kwa maisha haya ya thamani. Kama ungependa kuokoka, unahitaji sala hii. Ngoja niombe sala hii pamoja nawe hivi sasa. Bwana Yesu, nisamehe, ninakupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wangu. Njoo moyoni mwangu na maishani mwangu. Nipe uzima wa milele ili niweze kuishi nawe milele. Nipe maisha ya amani na furaha. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ushuhuda huu umetafsiriwa naye Peter Kahale, nami ni msimuliaji wako Erick Audax. Mwandaaji wa ushuhuda huu ni Jacktan Msafiri, anayepatikana kwa nambari 0766 29 43 35 au 0784 07 4462. Unaweza kutumia namba hizo pia kuchangia sadaka yako yoyote. Kumbuka, kwa ushuhuda zaidi na simulizi za kweli unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kwa jina moja tu la Promover TV. Asante kwa kufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike na kusambaza ushuhuda huu. Uwe na siku njema.